Karibu tena katika somo jingine la siku ya leo nilosema dhambi ya Akani, hakuna mtu ambaye ni kisiwa. Basi wana wa Israeli walipoona Yeriko imeanguka, bila shaka waliamini watamaliza nchi zote kwa kasi. Kutoka Yeriko walienda kupigana mji mdogo wa Ai. Yoshua alituma watu ili kuipeleleza nchi. Basi wakaleta ripoti kwamba mji wa Ai watu ni wachache, asitaabishe wanajeshi wote kwenda, wala hakuna haja ya wote kwenda, ila watu 2,000 au 3,000 tu. Watu hawa siku hizo walikuwa hawana bunduki wala makombora. Wale watu walipoenda vitani walipigwa sana, kisha watu 36 wakauawa na waliobaki wakakimbia. Walipofika kwenye mtelemko, mioyo ya watu aliyeyuka ikawa kama maji kwa uoga. Yoshua alipowaona alirarua mavazi yake huku akiwa amefadhaika sana na kuanguka kifudifudi mbele ya sanduku la agano la Bwana. Mpaka jioni yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akamuuliza Bwana aliyewavusha mto Yordani, kwa nini amewavusha aje kuwatia mikononi mwa Waamori kuwaangamiza? Akasema, laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. Akasema, baada ya Waisraeli kukimbia adui zao, wenyeji wakisikia habari hizo watawazingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana alimjibu Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi? Kwambia Israeli wamefanya dhambi, wamevunja agano lake, kwani wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba na kuvificha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Hii ndiyo sababu walishindwa kusimama mbele ya adui zao na kuwapa visogo, kwa maana wamelaaniwa. Bwana akawaambia hata kuwa pamoja nao tena wasipo kiharibu kitu kile walichoiba kilichokuwa wakfu. Yoshua akawaambia ainuke na kutakasa watu wote wawe tayari. Kesho yake Mungu akawaambia wazi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, na hawataweza kusimama mbele ya adui mpaka wakiondoe. Pengine Akani alikuwa amejificha hemani mwake akifikiri hakuna ajuaye uovu wake. Asubuhi yake watu wangeliletwa kwa kufuata makabila yao, na kisha lile kabila lililotwaa vitu vilivyo wakfu wataletwa ukoo kwa ukoo, na kisha mtu kwa mtu. Naye aliyetwaa vitu vilivyowekwa wakfu atapigwa mawe na kuteketezwa kwa moto, yeye na vitu vyote alivyo navyo, kwa kuwa amelivunja agano la Bwana na kutenda upumbavu katika Israeli. Na Akani alikuwa hayuko tayari kuomba msamaha na hakuangalia kwamba alikuwa na wadhuru wengine kwa tabia yake ya tamaa. Basi Yoshua aliamka asubuhi na kufanya kama alivyoagizwa. Makabila yakapita, na kabila la Yuda ikatwaliwa. Katika kabila la Yuda walitwaliwa ukoo wa Zera, kisha mtu kwa mtu, na Akani akatwaliwa. Yoshua akamuuliza Akani, mwanangu, nakusihi mtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie ulilotenda, wala usinifiche. Akani alisema, ni kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli. Na akaeleza kwamba alichukua joho zuri la Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari za dhahabu, uzani wake shekeli 50. Nalivitamani nikavitwaa. Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu na ile fedha chini yake. Yoshua alituma watu wakapiga mbio hemani kwa Akani na kutoa vitu vilivyofichwa na kuvileta kwa Yoshua. Walitwaa Akani na vile vitu, mifugo yake, watoto wake na vyote alivyokuwa navyo, wakavileta. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Basi alipigwa kwa mawe yeye na familia yake, na juu yake wakakusanya mawe na kuyaweka juu yake. Hata nasi hatuwezi kuficha dhambi zetu leo. Mungu atusaidie tuziungame na kuziacha. Baada ya haya walienda Ai na wanajeshi 30,000 na kuutwaa mji kwa kufuata maagizo ya Bwana. Waliwavizia na Kukimbia kama waliposhindwa kwanza. Walipotoka kuwafuatia watu waliokuwa wakivizia, waliingia Ai na kuuteketeza mji wa moto. Watu wa Ai walipoona mji wao umeteketezwa, hawakuwa na pa kukimbilia kwa vile walikuwa wamezingirwa. Mungu akaitia Ai mikononi mwao. Yoshua akajenga madhabahu ya Bwana katikati mlima Ebali na kutoa sadaka ya shukrani. Kuna masomo mengi sana katika sura hii. Kwanza, haikuonekana kwamba Yoshua aliomba ushauri kwa Mungu akienda Ai. Alichukulia jambo hilo kirahisi kwa sababu ulikuwa ni mji mdogo. Naye alipoona janga hilo alichanganyikiwa na kuogopa, na kisha akamuuliza Mungu kwa nini haya yametokea. Ndipo akamimina moyo wake. Ni Mungu ndiye alikuwa msaada wao na sio ushujaa wao. Akani naye kuchukua amri ya Mungu kwa uzito na hivyo kusababisha uharibifu kwa taifa na familia yake. Dhambi huleta matokeo mabaya sana. Tunahitaji msaada wa Mungu kila dakika ya siku ili kuchukua hatua zozote zinazohitajika ili kuepuka. Bwana Yesu, tunahitaji ili tuishi maisha yasiyo na dhambi katika ulimwengu wetu huu uliochafuliwa. Sote tunapaswa kuvaa silaha na vita za Waefeso 6. Hebu tuwe chanzo cha baraka kwenye familia zetu na sio chanzo cha matatizo. Je, unakubaliana nami? Hakuna mtu aliye kisiwa. Uamuzi wetu unaathiri wengine. Kila mtu anapaswa kumtegemea Mungu kuwa mshauri wake. Akani alitanguliza maslahi yake mwenyewe juu ya yale ya wengine, na uchaguzi wake ukaua askari 36 na kutia aibu kazi ya Mungu. Uamsho wa kweli na matengenezo yanayoongozwa na Roho Mtakatifu. Geuza akili zetu kuakisi nia ya Kristo. Kinachovutia asili yetu ya dhambi kinakuwa ni muhimu tena. Malengo yangu makuu ni kumpendeza Mungu aliyeniumba na kubarikiwa na kubariki wengine ambao ni kaka na dada zangu katika Kristo. Kamwe tusichelewe kuungana na dhambi tukingoja mpaka mambo yaharibike, na pia tuepuke kutamani vitu vya jirani zetu. Mafanikio hayawezi kuja kama tuna dhambi kambini. Tuombe kumpendeza Mungu, tumwamini, wala hamna kitu mwaua au kuona wivu, wala hamwezi kupata. Na mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ni lazima tufuate mipango yake Mungu na si kudhani kuwa yeye ndiye afuate mipango yetu. Tukesha na kusali, tukiuliza kwenye kila hatua, Bwana, nifanyeje kuhusu jambo hilo? Tafadhali nionyeshe ninachokosa na unifunulie mapenzi yako. Hebu sala zetu zifike juu mbinguni na si kwenye paa la nyumba zetu. Ushawishi unaopaswa kuogopwa zaidi kanisani ni ule wa wapinzani wa wazi, makafiri au wanaotukana kanisa, bali ni wale wanaomkiri Kristo kwa mdomo ila wanatenda kinyume. Hao ndio wanaozuia baraka za Mungu kwa Israeli na kuleta udhaifu juu ya watu wake. Dhambi inapoungamwa, Mungu huchukua makosa ya wanadamu na kuyageuza kuwa baraka. Ombi halihitaji kuwa refu au kuwa la sauti ya juu au kugumia. Na kusali hakueleweki jinsi inavyopaswa. Maombi yetu hayapaswi kumjulisha Mungu juu ya kitu ambacho hajui. Bwana anajua siri za kila roho. Maombi yetu hayapaswi kuwa marefu na yenye sauti kubwa. Mungu anasoma mawazo yaliyo nafichika. Tunaweza kuomba kwa siri na yeye anayeona katika siri atasikia na atatupatia thawabu hadharani. Maswali: Kwa nini Yoshua alianguka kifudifudi? Dhambi ya Akani ilikuwa nini? Na nani alimuona akiifanya? Mungu alimwambia Yoshua afanye njia gani kumtafuta mkosaji? Kwa nini kutamani ni dhambi? Yoshua alimwambia nini Akani? Kwa nini familia yake iliangamizwa pia? Watu wangapi walifanikiwa kuiteka Ai? Kisa hiki kinatufundisha nini? Vitu vya Yeriko vilikuwa mali ya nani? Kwa nini amri 10 ni ngumu kujulikana kwamba tunaivunja?
Basi Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni msomaji wako Daniel Mgopa.